Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Tunaendelea na kipindi chetu mambo kuhusiana na ndoa, na kwa idhini yake Allah Jalla wa Ala, katika siku ya leo tutaeleza min fawaidi wa thimari nikahi, miongoni mwa faida na matunda ya ndoa, miongoni mwa faida na matunda ya ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni maudhui yetu katika kipindi chetu hiki cha leo. Jambo la kwanza nadhani linakaririwa sana na mashekhe mbalimbali katika kipindi hiki wakieleza nini maana ya an-nikah. An-nikahu lughatan ad-dhamm wat-tadakhul. Nikah katika lugha ya Kiarabu ni ad-dhammu wat-tadakhul, ni ile hali ya vitu viwili kuambatana au vitu kuingiliana. Mfano katika lugha ya Kiarabu ukisema tanakahatil ashjaru, kwa maana kusudia miti imeumana, ya kulia na ya kushoto yote imeshikana. Waarabu watakwambia tanakahatil ashjaru. Kwa katika lugha ndoa maana yake ni vitu viwili kuambatana au kuumana au kushikana. Katika lugha hiyo ndio maana ya an-nikah. Na amma ash-shar'u aqdu baina az-zawjayn yahillu bihi al-wat'u. Aqdu baina az-zawjayn yahillu bihi al-wat'u. Ndoa kisheria ni mafungamano baina ya mke na mume, mafungamano ambayo yanahalalisha, kuna halalika kwa mafungamano hayo kuingiliana. Haya nadhani yalikuwa ni machache katika kueleza maana ya ndoa, kama vile katika kuanzisha kipindi chetu hiki. Katika sheria ya Kiislamu kuna mahimizo ya ndoa. Katika sheria imekuja mahimizo ya ndoa mbalimbali. Hadithi maarufu ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akinukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia vijana, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahimiza vijana, anasema man istata'a minkumul ba'ata, mwenye uwezo katika nyinyi, falyatazawwaj, basi na aoe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja miongoni mwa faida za kuoa, akasema fa innahu aghaddu lilbasar, ndoa ni funiko la macho, ni hifadhi ya macho, wa ahsanu lilfarji, na ni hifadhi ya tupu. Na wanawachuoni wakataja Mtume aliposema man istataa minkumul ba'ata, miongoni mwenu katika nyinyi atakayeweza albaa. Albaa ikhtalafa alulama fi maana albaa, wanawachuoni wametofautiana katika kueleza maana ya neno albaa, nini maana yake. Wa hasilu kalamihim annahu yaduru haula ihda ma'nayayn au kilahuma, na ufupi wa maneno yao ya wanaochuoni kutafsiri man istataa minkumul ba'ata, maneno yao yote yanazunguka katika maana mbili, katika moja maana mbili au zote mbili, ambayo maana ya kwanza wanaochuoni maneno yao yanazunguka kwamba albaa maana yake alqudratu ala aljimai, ni uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Na wanachuoni wanasema hivi, wao wanasema kwamba mwanamume ambaye hawezi kabisa kufanya tendo la ndoa, basi kwake yeye amri hii haimuhusu, kwa sababu Mtume salama ameambatanisha ndoa na albaa. Na wanawachuoni wengine wakasema walqudratu ala mu'na, uwezo wa kutoa huduma, yani min nafaqati wa sukna wa nahwi dhalika, mfano kulisha familia, makazi ya kulala, nyumba, Sehemu ya kulala, kupata sehemu ya hifadhi na mfano mambo kama hayo, mavazi, malazi na vitu kama hivi. Hii inaitwa albaa. Mwenye uwezo wa hili basi anatakiwa yeye aoe. Wal ahadithu fi hadha albabi kathiratun jidda, na hadithi ya mahimizo ya ndoa ni nyingi sana zilizokuja katika mlango huu. Lakini swali linabaki hapa, kwa nini tunahimizwa kuoa? Kwa nini tunahimizwa kuoa na kwa nini wanawake wanahimizwa kuolewa? Jawabu katika hilo ndiyo mada yetu, kwa sababu katika jambo la ndoa kuna faida ambazo hazipatikani isipokuwa kwa mtu atakapoingia katika jambo la ndoa. Ibadallah, inna hadhihi an-ni'mata al-'azimata ni'mata az-zawaj allati yun'imu Allahu tabaraka wa ta'ala biha ala man yasha'u min ibadihi as-salihina ni'matun yata'allaqu biha atharun fi dunya wa atharun fil akhirah. Hakika hii neema kubwa, neema ya ndoa, neema ya kuoa na neema ya kuolewa, neema ambayo Allah jalla wa ala huwaneemesha watakao katika waja wake wema, ni neema ambayo yataallaqu biha atharun fi dunya wa atharun fil akhirah. Kuna athari zinazofungamana na neema hiyo za kidunia na za kiakhira. Yaani mtu atapata faida za kidunia na kadhalika atapata faida za kiakhira. Katika jambo la ndoa hupatikana katika ndoa faida za kidunia na faida za kiakhira. Na leo tutaja baadhi ya hizo faida na tutachanganya za kidunia na za kiakhira. Ambapo faida ya kwanza ya annikah, faida ya kwanza ya jambo la ndoa, ambapo wanawachuoni wanataja tahsilul auladi alladhina hum zinatul hayati dunya. Faida ya kwanza ya kuoa au kuolewa ni kupatikana kwa watoto ambao watoto wao ndiyo mapambo ya maisha ya dunia. Maisha ya dunia yanapambwa, starehe nzuri ya dunia katika mapambo yake ni watoto. Anasema Allah jalla wa ala katika suratu Al-Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, katika suratu Al-Kahfi ya nambari 46. Anasema Allah jalla wa ala, mali na watoto ni mapambo ya starehe ya maisha ya dunia. Kwa Allah jalla wa ala akajalia mali, kadhalika akajalia watoto kuwa ni mapambo ya starehe ya dunia yenye kuisha. Almalu alkathiru walwafiru walbanuna alkathiruna zinatu hadhihi dunya alfania, mali nyingi na watoto ni mapambo ya hii dunia yenye kumalizika. Wa amma fil akhirah, ama faida hii ya watoto huko akhira, fa inna Allah tabaraka wa taala yaj'alu lil'abdi waladan salihan fi dunya, hakika Allah jalla wa ala humjalia mja wake mtoto mwema katika maisha ya dunia. Yataatta minhu du'aun salihun fil akhirah, ambayo mzazi sasa atapata dua nzuri kutoka kwa huyo mtoto huko akhira. Imepelekea mama ametangulia mbele za haki au baba ametangulia mbele za haki. Kwa hakika hasa marafiki tuliokuwa nao, tunaosuhubiana nao, basi ni watu ambao watatusahau kwa haraka zaidi na wala hawatoendelea kutuombea dua baada ya kufa kwetu. Hili ni jambo la kiuhakika na linashuhudiwa, na ushahidi wa hilo ni kwamba tazama wewe marafiki zako waliotangulia mbele za haki miaka 10 au 20 iliyopita, je, wakumbuka leo katika dua, katika swala zako, katika dua zako? Aljawabu la, wengi wetu hatuna utaratibu huo. Kadhalika washirika wako, wanachuo wenzako, wanakampuni wenzako, wafanyakazi wenzako katika shule au hospitali au maeneo mbalimbali, baada ya kufa kwako wote hawa watahuzunika na kisha watakusahau. Lakini ni ukweli ambao haupingiki ya kwamba Allah jalla waala akikujalia wewe mtoto mwema, basi mtoto huyo atakukumbuka wewe katika maisha yake yote mpaka anaingia katika kaburi lake, atakuwa akikuombea dua mara kwa mara. Kwa hiyo ili uweze kuwekeza hili, basi lazima uingie katika ndoa, kwa sababu mtoto hapatikani isipokuwa katika ndoa ya kisheria. Yasulu ilayhi fiha ajruhu bifadlillahi rabbil alamin, yatamfikia yeye malipo yake kwa dua za huyu mtoto mwema kwa fadhila yake Allah jalla wa ala. Atamwombea mama yake, atamwombea baba yake, kwa sababu Yeye ndiyo wazazi wake. Na hakikatan katika hili jambo katika markazi hapa ya Abi Huraira ni majalis ilmiya, siku moja amekuja binti mmoja, amekuja nimsomeshe sura. Taban ni binti anasoma form 1, yani imetokea tukio ndani ya mwezi uliopita. Nilipochukua msahafu wake kutaka kumsomesha, nikakuta katikati ya msahafu kuna picha pale ya mwanamke amevaa shela naolewa. Nikamuuliza ni nani? Akasema ni mama yangu. Nikamwambia mbona umeweka picha yake hapa? Akaniambia huyu mama yangu amefariki, ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nauiona picha yake hapo mara kwa mara na kuwa namuombea dua kila ninapofungua msahafu. Sasa hizi ni jitihada zake za binafsi, ameona yeye kwa njia hii huenda atakuwa anamsaidia mama yake, lakini bado mtoto anajifunza, bado hajui chochote katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo mpaka hapo tunajifunza kwamba mtoto anakuwa na uchungu mkubwa kwa mzazi wake kuliko mwingine yoyote asiyekuwa mtoto huyo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika juzuu ya 3 hadithi nambari 1255. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, idha mata al-insan, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu illa min thalathati, humkatikia yeye matendo yake yote isipokuwa ubakia vitu vitatu. Illa min sadaqatin jariyatin, ila isipokuwa itabakia kwake yeye sadaka yenye kuendelea katika kujenga msikiti au kuchimba kisima au vinginevyo katika sadaka zenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo watanufaishwa watu kupitia elimu hiyo, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake. Haya ni katika mambo matatu ambayo mtu atakapoondoka duniani, pamoja kwamba yeye amefukiwa, lakini malipo yake yataendelea kubakia kwake yeye muda wa kuwa yeye yuko ndani ya kaburi na mtoto wake bado yuko hai, basi zile dua na matendo mema na sadaka anazotoa mzazi mtoto zitamfikia moja kwa moja mzazi wake. Fahadha yadullu ala anna hadha al-amala alladhi yataatta min alwaladi as-salih bid-du'ai li abawayhi ba'da mautihima huwa istimraru lihayatihi huwa kaannahu lam yamut. Na hili linajulisha ya kwamba hiki kitendo ambacho mzazi anapata kutoka kwa mtoto wake mwema, anapata dua, maombi ya mtoto mwema kuombea wazazi wake wawili baada ya kufa kwao, huwa istimraru lihayatihi huwa kaannahu lam yamut, ni mwendelezo wa maisha yake huyu mzazi kana kwamba vile hajafa, kwa sababu bado yupo kaburini, lakini bado faili lake la mema linaendelea kuandikwa. Kwa hiyo inajulisha kwamba ni mwendelezo wa maisha yake huyu mzazi, kaannahu lam yamut, kana kwamba yeye bado hajafa. Na inawezekana pia akafanya kheri nyingi akawazidi mpaka baadhi ya watu ambao wako hai wanatembea katika ulimwengu. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha mtoto mwema mwenye kuombea dua wazazi wake. Na yeye hakuchagua tamaa za kidunia mzazi, ama ni mwanamke katika kuolewa akachagua mali, hakuchagua tamaa za kidunia, alichagua mtu ambaye ataweza kumwandalia mtoto wa sampuli hii ili aweze kuvuna malipo yake baada ya kufa kwake. Falwaladu salihu yakunu qurrata ainin lilmar'i fi hadhihi alhaya. Basi tunajifunza hapa ya kwamba mtoto mwema anakuwa ndiyo ruwazo la jicho la mtu katika maisha ya dunia, wa zukhran lahu, na anakuwa ndiyo hazina yake, inakuwa ndiyo hazina ya huyu mtu baada almamat, baada ya kufa kwake. Anapofariki mwanadamu, mtoto mwema anayemwacha anabaki kuwa ni hazina kwake yeye baada ya kufa kwake. Thumma yakunu lahu yawma alqiyama, kisha mtoto huyu atakuwa kwa mzazi huyu siku ya Kiyama, raf'an fi darajat, ni mwenye kumnyanyua mzazi katika daraja za pepo. Kwa unaona katika jambo la ndoa, faida ya kwanza inayopatikana ni kupatikana kwa mtoto mwema au watoto wema. Hapa tumezungumza mtoto mmoja, lakini inawezekana Allah akakuwafikisha wewe ukapata watoto watatu au watoto wanne, na wote hawa wakafanya pupa katika hili baada ya kuwasomesha, basi bila shaka ajili yako kwa Allah Jalla wa Ala itaendelea na kuongezeka na kuwa nyingi zaidi. Kadhalika, faida ya pili katika faida za ndoa, Min fawaidi zawaj annahu infadhun li sunnati llahi tabaraka wa taala fi khalqihi wa infadhun li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam fi shar'ihi al-a'azz wa kadhalika al-infadhu li shir'ati an-nabiyyin wal anbiya au li sunnati min sunani al-mursalin. Miongoni mwa faida za ndoa ni kwamba moja katika faida za ndoa ni kwamba ndoa, annahu, hakika hiyo ndoa, infadhun li sunnatillah, ni kutekeleza sunna ya Allah jalla wa ala, kawaida ya Allah jalla wa ala, fi khalqihi, kwa viumbe wake, kutekeleza kawaida ya Allah jalla wa ala kwa viumbe wake. Idha tazawaja al-abdu fa innahu yunfidhu sunnata Allahi rabbil alamin fi khalqihi, anapooa mtu anatekeleza kawaida ya Allah jalla wa ala kwa viumbe wake. Lianna hadha al-khalqa mabniyun ala az-zawjiyya, kwa sababu haya maisha yamejengwa katika jambo la pea. Yani Allah jalla wa ala anapoumba viumbe anaumba katika hali ya pea. Kadhalika kama qarrara Allahu rabbul alamin fi kitabihi al-azim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Miongoni mwa alama za kuwepo kwake Allah jalla wa ala ni kukujalieni nyinyi, ni kukuumbieni nyinyi wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao wanawake, mpate utulivu kwao. Kadhalika pia tumesema katika faida za ndoa ambayo ni faida hii ya pili inaingia, ni kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria yake iliyokuwa tukufu. Katika hadithi Mtume sallallahu anasema katika hadithi ambayo ni maarufu, Mtume anasema katika hadithi, man raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote ambaye atakayejitenga na sunna yangu, atakayekataa sunna yangu, huyu si katika sisi, huyu si katika mimi. Ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi linatakiwa lizingatiwe. Kadhalika tumesema pia katika hili pia ni kutekeleza sunna katika sunna za mitume wa Allah jalla wa ala. Mitume wa Allah jalla wa ala, Allah jalla wa ala amewaumba na amewatuma katika ulimwengu huu, na katika sunna ambazo aliwapatia mitume hawa ilikuwa ni katika jambo la kuoa. Anasema Allah katika suratul Ra'd aya nambari 38, walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tumewapeleka mitume kabla yako, tumewatuma mitume kabla yako, lakini hatukuwatuma wao tukawaacha hivi hivi. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan, tukajalia wao wawe na wake, kadhalika pia wawe na kizazi. Allah jalla waala amewapeleka mitume wake na kisha akawajalia jambo hili mitume hao wawe na kizazi, wawe na watoto, kadhalika wawe na wake na wawe na kizazi. Wanuakidu laka annana laqad arsalna rusulan min qablika. Allah jalla wa ala anamwambia mtume wake sallama katika aya hii, kama na tafsiri wanachona tafsiri kwamba wanuakidu laka, tunakutilia msisitizo wewe, annana laqad arsalna rusulan min qablika, hakika sisi tumewatuma mitume waliokuwa kabla yako. Na kwa tunasema nuakidu laka, tunakutilia msisitizo wewe kwa sababu imetokea neno qad, alafu baada ya hapo imekuja fi'lu madhi, wala qad arsalna rusulana. Na katika kanuni za lugha ya Kiarabu ikitokea qad, neno la mbele likawa ni fi'lu madhi, basi wakati huo qad tufidu tahqiqa, inafidisha uhakika kwamba hilo jambo lina uhakika kwa asilimia zote, hakuna shaka ndani yake. Na ndiyo kazi ya qad inapokutana na fi'lu madhi. Lakini qad inapokutana na fi'lu mudhari, inapokuwa imezungumzwa kwa asiyekuwa Allah, kwa maana kwamba binadamu wengine wakasema qad yaqulu fulani, kwa maana ya kwamba qad hapa inafidisha tufidu taraji, inafidisha matarajio, inawezekana hilo likawa au lisiwe. Sawa eh? Naam. Mfano, aina Zaidun qad yamradhu, yuko wapi Zaidi? Huenda akawa anaumwa. Inawezekana lugha hii inaonyesha kwamba anaumwa au haumwi. Lakini hii katika fi'lu madhi qad inafidisha at-tahqiq, inafidisha uhakika. Na hapa Allah jalla wa ala anasema wala qad arsalna, imekuja qad kisha baada ya hapo ikaja fi'lu madhi, kwa maana ni jambo ambalo Allah jalla wa ala anamsisitizia mtume wake sallama, tumekupelekea wewe kwa uhakika kabisa mitume kabla yako. Sawa eh? Minal bashar, katika viumbe wanadamu. Lakini vile vile pia anamwekea msisitizo kwa waja'alna lahum azwaja, waja'alna lahum azwaja, hiyo wao yapo Ni wawu al-atfi, arsalna waja'alna, kwa maana waqad ja'alna lahum azwaja, na hakika tuliwajalia wao wanawake, wakapata wanawake wakaoa, wa dhurriyatan, na kizazi. Falaisa amruka bid'an min ar-rusul, basi jambo hilo la wewe kuoa sio uzushi katika mitume. Yani jambo hilo si uzushi, sio kwamba umekuja kuzusha jambo hili la ndoa, la, bali ni sunna katika sunna za manabii waliotangulia. Yaqulu Abdullahi Almasnai rahimahullahu ta'ala, wala shakka anna alkhaira walfadla fima ikhtarahu Allahu ta'ala lianbiyaihi alladhina hum safwatu khalqihi wa ahabbuhum ilayhi jalla wa ala. Anataja mwanachuoni al-Imam Abu Abdillahi Almasnai rahmatullahi ta'ala alayhi, wala shakka, wala hakuna shaka, anna alkhaira walfadla, hakika kheri na ubora na fadla, ubora na kheri, fima ikhtarahu Allahu ta'ala lianbiyai, unapatikana katika yale ambayo Allah jalla wa ala amewachagulia manabii wake. Ubora na kheri unapatikana katika lile jambo ambalo Allah jalla wa ala amewachagulia manabii wake, kawachagulia wao wanawake na kuwapa kizazi. Basi huu fadhila na ubora unapatikana katika jambo hilo, alladhina hum safwatu khalqihi, ambao hao manabii wa Allah ndio viumbe wake bora wa Allah jalla wa ala, wa ahabbuhum ilayhi, ndio viumbe ambavyo wanapendeza zaidi kwa Allah kuliko viumbe wengine wote, jalla wa ala, Allah jalla wa ala. Haya ni maelezo ambayo anayataja mwanachuoni huyu. Kadhalika faida ya tatu katika faida za ndoa, min thamarati zawaj as-sakanu warahatu an-nafsiyya walmahabbatu walwuddu warahmatu washafaqatu baina az-zawjayn. Miongoni mwa faida za ndoa ni kwamba as-sakanu warahatu an-nafsiyya, ndoa inapatikana utulivu na raha ya nafsi. Mtu anapokuwa ameingia katika ndoa anapata utulivu na raha ya nafsi. Walmahabbatu walwuddu, na anapata mapenzi. Almahabba walwuddu, mapenzi na alwuddu. Alwuddu wanasema ni adaqu min almahabba, mawaddatun. Alwuddu asili yake kutokana almawadda. Almawaddatu ni adaqu min almahabba. Almawadda ni yale mapenzi ya ndani kabisa ya moyo, yanaitwa almawadda. Kwa yale mapenzi ya ndani kabisa. Kwa walmahabbatu anapata mahaba, walmawadda na anapata pia mawadda, inapatikana mawadda baina yao, warahmatu washafaqatu baina zawjain. Kadhalika pia kuna kuoneana huruma na kufanyiana upole kati ya wanandoa wawili. Hii ni moja katika faida za ndoa. Unampata mtu katika maisha yako ambaye hamna unasaba wowote, hamjazaliwa katika familia moja, wala hamjazaliwa katika ukoo mmoja, na pengine pia wala hamtoki katika kijiji kimoja, lakini mtu huyu anakuwa ndio mtu wako wa muhimu mno kuliko watu wengine wowote. Unapoumwa basi jukumu lako lipo kwake yeye, kukuuguza, kuhakikisha kwamba unarudi katika afya yako ya kawaida. Unapopata majanga, basi yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kushughulika na wewe, na kama ni taarifa, basi yeye ndio atakayehusika katika kutoa taarifa kwa ndugu zako wengine, watapatiwa taarifa na yeye. Yaani ndugu zako wengine ambao wamezaliwa tumbo moja watapatiwa taarifa na yeye, na inawezekana pia wao wasije wakamtegemea yeye kuwapa taarifa, na yeye ndiye atakayekuuguza wewe. Wao watakuwa tunamuulizia hali vipi, anaendelea sasa hivi. Ndugu zako baba mmoja wanamuulizia mtu huyu ambaye huna unasaba naye wala hujazaliwa naye pamoja wala hamjatoka katika ukoo mmoja, lakini anakuwa ni mtu muhimu kuliko hata ndugu zako wengine wa damu. Na hii ni miongoni mwa alama kubwa kabisa za kuwepo kwa Allah Jalla wa Ala. Yaqulu Allahu Jalla wa Ala fi surati Rum, asema Allah Jalla wa Ala katika surati Rum aya nambari 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Miongoni mwa alama zake za kuwepo kwake Allah Jalla wa Ala ni kukuumbieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah Jalla wa Ala akajalia baina yenu mawaddatan wa rahma. Ikhtara Allahu Kalimatal mawadda ala rahma. Allah jalla wa ala amechagua kutanguliza neno mawadda kabla ya neno rahma, kabla ya huruma. Amechagua kutanguliza mapenzi ya ndani kabla ya huruma, kwa sababu yanapopatikana mapenzi ya ndani, huruma inafuata baada ya mapenzi ya ndani. Na ukitaka kulijua hilo, kwa mtu ambaye hana mawadda na wewe, mnakutana barabarani mnachekeana, unaweza ukaumwa mpaka ukapona na wala asijue, na hata kama akajua pia wala asije kukuona, kwa sababu yeye kwake yeye yani hakuna mawadda. Lakini baina wanandoa Allah jalla wa ala ametanguliza almawadda, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na Allah jalla wa ala amejalia baina yenu nyinyi mapenzi na huruma baina wanandoa. Kisha Allah akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna alama za kuwepo Allah jalla wa ala, na hiyo ni kwa watu wenye kutafakari, watu wenye kutafakari. Hiyo ni katika sura Ar-Rum. Allah jalla wa ala aliposema miongoni mwa alama zake ni kujalieni nyinyi kupitia nafsi zenu, yani wanawake wanatokana nyinyi wenyewe, min anfusikum azwaja. Qala ahlul ilmi bihadhihi alqit'ati min alaya la yajuzu zawaju aljinn. Wanasema wanawachuoni kupitia kipande hiki cha aya wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama za kuwepo kwake Allah jalla wa ala ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake. Basi kupitia kipande hiki cha aya wanaochuoni wakapenda kauli ya kwamba haifai mwanadamu kumuoa jini, liannahum ghairu min anfusina, kwa sababu wao majini hawatokani na nafsi zetu, majini wao hawatokani na nafsi zetu sisi. Allah jalla waala alipojalia wanawake akajalia wanadamu wake zao wanaotokana na nafsi zao wao wenyewe, pamoja kwamba kuna baadhi ya wanaochuoni kama Sheikh Muqbil akijuzisha jambo hili la kufunga ndoa na majini, lakini alqaulu raji fi hadhihi almas'ala la yajuzu zawaju aljinni, haifai kuwaoa au kuoana na majini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Allah jalla waala ametuumbia sisi wanawake. Kadhalika pia Allah jalla waala ametaja katika Suratul Nisa mwanzo kabisa ya kwanza, wa khalaqa minha zawjaha, na Allah jalla waala akaumba minha, kutokana na nafsi hiyo. Adhamiru imerudi ha katika nafsi ya Adam na sio Adam. Adam ni mwanaume, dhamira yake ingekuja wa khalaqa minhu, na ameumba kutokana na Adam. Lakini Allah akasema wa khalaqa minha ay min nafsihi, na akaumba kutokana na nafsi ya Adam. Na nafsi inatumia dhamira mudhakkara, hadhihi nafsu, hatusemi hadha nafsu. Kwa khalaqa minha ay min nafsi Adama zawjaha, na akamuumba Allah jalla wa ala kutokana na nafsi ya Adam akamuumbia mkewe. Min jinsikum min bani Adam, katika jinsi yenu nyinyi wanadamu. Waqila khalaqa Hawaa min dhil'i Adam, na imesema kwamba Hawa ameumbwa kupitia ubavu wa Adam. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah jalla wa ala akajalia baina yenu mawaddatan wa rahma, ay wuddan wa tarahuman wa shafaqatan, akajalia mapenzi ya ndani, kuhurumiana, kufanyiana upole. Fajaala baina zawjaini almawaddata warahmata, akajalia Allah jalla wa ala baina ya wanandoa wawili kuwa na mapenzi ya ndani na huruma. Fahuma yatawadani wa yatarahamani, wao wanapendana na wanaoneana huruma. Hiyo ndiyo shani inavyokuwa kwa watu waliokuwa katika ndoa. Naweza nikapiga mfano mdogo hapa kabla ya kuendelea. Tofauti ya mahusiano ya wanandoa na mahusiano ya kukutana tu. Wewe unaweza ukawa katika ndoa ukawa unahifadhi vitu vyako vya thamani, bali unaweza ukampatia mke wako kwamba nihifadhie hiki, kama ni kadi ya benki, nihifadhie kadi yangu ya benki, au pesa zako, umefanya biashara umepata pesa kadhaa, unaona utatumia, unaamua kumkabidhi mke wako, bwana nihifadhie hii. Au namba za siri za kadi yako ya benki unaweza ukampatia mke wako akazijua kwa ajili ya dharura. Haya yote yanawezekana katika ndoa na yanafanyika, walillahi alhamd. Ni kuonesha kwamba baina yenu nyinyi kuna mafungamano ambayo hayapatikani kinyume na ndoa. Hauwezi leo ukasafiri ukashuka katika stendi yoyote, kama ni Iringa, ni Tabora au ni wapi, ukakutana na mwanamke kimada, Na ukaenda naye gesti, alafu ukaona pesa zako ukaziacha huru, ukaona kadi zako za benki ukamtajia namba za siri, ni jambo haliwezekani, kwa sababu wewe na yule hamna almawaddatu warahma, hamna hicho kitu. Lakini mke wako unaweza, kwa sababu kati yako wewe na yeye amepatikana almawaddatu warahma. Na hii ndio tofauti ya mahusiano haya na mahusiano mengine ya haramu. Kwa hiyo katika neema za Allah jalla wa ala, an ja'ala Allahu zawjata sakanan wa ma'wan li zawjiha, ni Allah jalla wa ala kumjalia mke kuwa ni utulivu na ndiyo mafikio ya mumewe. Mumewe anapokuwa ametukanwa, amepigwa, amesemwa vibaya, amenyanyaswa, katika riziki amekutana na misukosuko mbalimbali, basi mafikio ya kutulia ni kwa mkewe. Wajaala bainahuma al-unsa, na Allah jalla wa ala akajalia baina yao kitu kinachoitwa al-uns. Na unsu maana yake ni mazoea mazuri, mazoea ya urafiki, mazoea ya kujisikia huru. Allah akajalia baina yao, kila mtu akawa na mazoea ya kirafiki na kujisikia huru anapokuwa na mwenzake. Watumaanina, na kutulizana, wote wakapata utulivu. Qala rabbuna tabaraka wa taala, amesema Allah jalla wa ala, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha, katika suratu Al-A'raf aya nambari 189. Anasema Allah jalla wa ala, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah jalla wa ala amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, na akajalia kutokana na nafsi hiyo mumewe, mkewe, liyaskuna ilaiha, ili huyo liyaskuna, ili huyo Adam aweze kutulizana kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo aya hii pia inaonyesha kwamba katika ndoa kunapatikana utulivu baina ya wanandoa. Huwa alladhi khalaqakum ayuha nnasu min nafsin wahida wa hiya Adam, yeye Allah jalla waala ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, nafsi hiyo ni nafsi ya Adam. Wajaala min nawi hadhihi nafsi alwahida, na akajalia kupitia aina hii ya nafsi moja zaujaha, akamjalia mkewe, tusharikuhu fil khasaisi, mkewe ambaye akawa anashirikiana naye katika mambo mbalimbali, watabai'i albashariya, na majukumu mbalimbali ya kibinadamu na kitabia mbalimbali za kibinadamu, liyanasa biha wa yawiya ilaiha, ili apate kutulizana na kufika kwa huyo mwanamke. Kwa moja katika faida za ndoa ambazo wanaochuoni wanazitaja basi ni kupatikana utulivu wa kweli kwa mwanamke na kupatikana kwa raha ya kweli. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja starehe ya dunia katika hadithi ambayo ni maarufu, Mtume anasema dunia mataun wa khairu mataiha almar'atu salihah. Ameitaja hadithi hii al-Imam Muslim bin Hajjaji ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu. Ametaja Mtume anasema dunia matau, dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, na bora ya starehe yake ni kupata mwanamke mwema. Ametaja hayo Rasul alayhi salatu wassalam. Waqala li zawjati Abdurrahman ibn Zubairi radhiyallahu ta'ala anhuma, na Mtume sallam alisema kumwambia mke wa Abdurrahman ibn Zubair, akaifananisha ndoa na asali ili au malengo ya kuoana nyinyi wawili. Mtume akamwambia mwanamke wa Abdurrahman ibn Zubair, hatta tadhuqiya usailatahu wa yadhuqa usailataki, ili uonje asali yake, kile kiasali chake kile alichonacho mume wako ukionje, wayadhuqa usailatak, na yeye aonje asali yako. Kwa maana lile tendo la ndoa lile, kwa raha inayopatikana katika tendo lile, Mtume salama fashabbaha aljimaa bil asali, akafananisha tendo la ndoa na asali, litashabuhihima fil ladhati wal halawa, kwa sababu ya kufanana kwake katika ladha na utamu. Starehe anayopata mtu katika kustarehe na mkewe, Mtume sallallahu alayhi wasallam fananishe na asali katika jambo hilo. Kadhalika amesema tena Allah jalla wa ala katika Qur'ani, famastamta'tum bihi minhunna, kwa vile mnavyostarehe nao, mnavyopata kustareheka na hao wanawake, faatuhunna ujurahunna, basi wapeni malipo yao, faridhatan, hiyo ni faradhi, kwa maana walipeni mahari zao, fanya hivyo ni faradhi. Fadhakara almut'ata allati tahsulu Minazawaji. Allah jalla waala akataja starehe ambayo starehe inapatikana kutokana na jambo la kuoa. Kwa hiyo yani katika mambo ya msingi sana kwamba katika ndoa inapatikana starehe ya kweli na katika zina haipatikani starehe ya kweli. Na Allah jalla waala ana sha'ni yake katika kujalia haya mambo. Waja'ala Allahu rabbul alamin bizawaji sitran wa dif'an, na Allah jalla waala amejalia kwenye jambo la ndoa kuwa ni stara, wa dif'an, na kupatikana joto. Dif'un, ile hali ya joto. Kwa mfano mwanachuoni aliyekuwa akitaja kisa cha Isra na Miraj akasema, anasema alinyanyuliwa mtume katika godoro lake akapelekwa alikopelekwa, thumma kisha akarejeshwa, walam yazal firashuhu dafian, akatumia neno hili, akikuacha kitanda chake kuwa kina joto joto, kwamba mtu ameamka muda si mrefu, kwa ule muda mchache uliotumika katika safari ya Isra na Miraj. Kadhalika na ndio difan kwa maana ya joto. Ndio maana unashangaa wakati wa baridi huwa tunawasema mbarobaro, baridi inaingia barobaro, vipi wewe unakumbatia nini wewe? Kwa maana kwamba wanakosa hiki kitu kwa sababu hawajaolewa wala hawajaoa. Kadhalika pia wa hifdhan baina ar-rajuli wal mar'a, ndoa inapatikana, Allah jalla wa ala amejalia kwenye ndoa kuhifadhika kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume anahifadhika, kadhalika na mwanamke anahifadhika. Yaqulu Allahu jalla wa ala hunna libasun lakum. Allah jalla wa ala akatuambia sisi wanaume kwamba hao wanawake ni mavazi yenu, ni mavazi yenu. Wa antum libasun lahun, na nyinyi ni mavazi kwao. Hunna kallibasi satiri lakum, wakafananishwa wanawake wao kama ni mavazi yenye kutustiri sisi, yenye kutustiri sisi, kama vile mavazi ambayo wa antum kallibasi satiri lahun, na nyinyi wanaume ni kama vile mavazi yenye kuwastiri wao wanawake. Lima yakunu bainakuma ayuha zawjani min mubasharati aljasadi biljasad, kwa kile kinachopatikana baina yenu enyi wanandoa wawili katika mubashara, kukumbatiana mwili kwa mwili, watalasuqihima, na kuambatana miili hii miwili, watadakhulihima, na kuingiliana miili hii miwili, wa ihatati kulli minhuma bisahibihi, na kila mwili kumzunguka mwenzake, mkawa mna uhuru wa kufanya hivyo, basi ikawa tuli mulazamatihi lahu, na ukubwa wa kulazimiana kwake. Allah jalla waala akajalia ndoa kama ni vazi kwao. Kwa hiyo ndoa ikafananishwa katika sura ya sampuli hiyo. Ama faida nyingine ya ndoa, min a'dhami thamarati zawaj annahu ibadatun lillahi ta'ala wa sabilun li jam'i alhasanati wassadaqati li ta'ati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal iqtida'i bihi. Miongoni mwa faida kubwa kabisa za ndoa, annahu ibadatun lillahi ta'ala, hiyo ndoa ni ibada ya kumwabudu Allah jalla wa ala. Ndoa ni ibada ya kumwabudu Allah jalla wa ala. Kupitia ndoa watu wanamwabudu Allah jalla wa ala. Wa sabilun li jamii alhasanat, lakini pia ndoa ndiyo njia ya kukusanya mambo mema. Unapoingia katika ndoa na wewe tofauti na yule ambaye hajaingia katika ndoa, kuanzia ibada zenu, saumu ya aliyeoa au aliyeolewa daraja lake ni kubwa kuliko saumu ya barobaro. Kadhalika pia swala ya aliyeoa na aliyeolewa daraja lake ni kubwa kuliko swala inayoswaliwa na barobaro. Wa halumma jarra. Na kila ibada inayofanywa na mtu aliyeoa au aliyeolewa inatofautiana malipo na ibada ya mtu inayofanywa na yule ambaye bado hajaingia katika ndoa. Kwa ndoa imekuwa ni njia ya kukusanya mambo mema, wa sadaqat, kadhalika pia ni njia ya kutoa sadaqa litaati nabii sallallahu alayhi wasallam wal iqtidai bihi, kwa ajili ya kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwiga yeye. Itakapokuwa ndoa ipo kwa ajili ya kumtii mtume na kumwiga yeye, basi ndoa hiyo inatarajiwa kuwa ni sehemu ya kukusanya mambo mema yenye fadhila yenye kumfaa mtu duniani na akhera. Falmuslim, miongoni mwa faida, miongoni mwa mema yanayopatikana katika ndoa ambayo mtu akiyafanya anaandikiwa thawabu, idha ata shahwatahu, atakapoyaendea matamanio yake, akaenda kukidhi matamanio yake, ima ni mwanamke akawa na matamanio na mumewe akaenda akayakidhi, au mwanaume akawa na matamanio na mkewe akaenda akayakidhi, kana lahu biha ajrun, Atakuwa yeye mtu huyo kwa hayo matamanio aliyoyakidhi ana malipo, analipwa na Allah jalla wa ala. Wa hadha min mahasini dini lislami alazimi, na hii ni katika uzuri wa dini ya Uislamu iliyokuwa tukufu. Yaqdi linsanu shahwatahu, mwanadamu anakidhi matamanio yake, wayatahassalu ala alajr, na anapata malipo. Watakunu sadaqatan lahu fi mizani hasanatihi yawma alliqa, na inakuwa kule kumwingilia kwake mkewe, kule kumaliza kwake matamanio yake itakuwa ni katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika mmoja wenu kuweka mbegu zake kwa mkewe, kumwingilia mkewe, basi anakuwa yeye anapata sadaqa. Qalu ya Rasulullah ayati ahduna shahwatahu, masahaba kumwambia Mtume wa Allah, mmoja wetu anaendea kukidhi matamanio yake, yani yeye ndo anayetamani, anakwenda kukidhi matamanio na starehe, wa yakunu lahu fiha ajrun, alafu yeye anakuwa na malipo kweli, yeye mwenyewe ndo anakidhi matamanio, alafu anakuwa na malipo kweli. Qala, Mtume akasema araaitum law wada'aha fi haramin, je, waonaje lau kama angeweka hayo manii yake kwenye mambo ya haramu, hayo matamanio kwenye mambo ya haramu, akana alaihi fiha wizrun, je, angepata madhambi? Aljawabu naam, mwenye kuzini anapata madhambi. Mtume akasema fakadhalika idha wada'aha fil halali, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo mtu atakavyoweka matamanio yake katika jambo la halali, kana lahu ajru, atapata yeye malipo, atapata yeye malipo. Kwa hiyo moja katika faida za ndoa ni unapomwingilia mkeo, basi wewe unapata malipo. Kadhalika wa it'amuka zaujataka wa waladaka sadaqatun, kuwalisha kwako mkeo, watoto wako unaandikiwa sadaka. Fa anil Miqdami, kutoka kwa al-Miqdam annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, al-Miqdam alimsikia mtume akisema ma at'amta nafsaka fahuwa sadaqa, kile ambacho wewe unachukua tonge unajilisha wewe mwenyewe unakula wewe mwenyewe, fahuwa sadaqatun, basi hiyo ni sadaqa. Wama at'amta waladaka wa zawjataka wa khadimaka fahuwa sadaqatun, na kile ambacho wewe unamlisha mtoto wako na mkeo, wa khadimaka, na mjakazi, fahuwa sadaqa, nacho ni sadaqa. Kimlisha mkeo pata sadaqa, kimlisha mtoto wako mpata sadaqa, hadi yule kijakazi ambaye yuko pale ndani naye akala katika chumo lako wewe unaandikiwa mpata sadaqa. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad na amesahihisha Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika silsilatu as-sahiha, amesahihisha maneno haya al-Sheikh al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadha al-hadithu dalilun ala bayani shay'in min fadaili al-islami wa mahasinihi. Wanawachuoni wanasema hadithi hii ni dalili juu ya kubainisha kitu katika fadhila za Uislamu na uzuri wake. Wadhalika anna ma anfaqtahu ala nafsika min al-ma'kali wal-mashrabi wa nahwi dhalika mimma tantafi'u bihi, nayo ni kwamba kile ambacho wewe unachokitoa na ukajipa wewe mwenyewe katika kula na kunywa, ukawa unakula wewe mwenyewe na mfano wa hayo katika mambo ambayo unajihudumia mwenyewe ili unufaike nayo, yakunu laka fihi sadaqa, eti wewe unapata malipo kwenye mambo hayo. Ukijinunulia nguo mpya unapata malipo, ukinywa maji unapata sadaka, ukila chakula unapata sadaka. Uislamu umefikia kiwango kama hiki, kumwandikia mtu sadaka mpaka kitu ambacho anakula yeye mwenyewe. Wa hakadha ma anfaqtahu ala man tahta yadika min zawjati, na vile vile wapata sadaka kwa kile ambacho unakitoa kwa yule ambaye yuko chini ya uangalizi wako katika mke, wabni, na mtoto, wa khadimin, na mjakazi, wa mamluki, na mamluki, mtumwa. Laka fihi sadaqatun, wewe unapata malipo mengi, sadaka nyingi, kwa sababu ya hao wanakula katika jasho lako. Wa hadha yahtaju ila niyya, wa hadha yahtaju ila niyya. Sheikh anatanabisha kitu muhimu hapa, anasema na jambo hili linahitajia nia. Wa hadha yahtaju ila niyati, na jambo hili linahitajia nia.
Yani lazima anayefanya hivi awe ameweka nia ya kufanya hicho anachofanya kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Kama unajua na wachuoni mmoja katika faida au nafasi za nia katika Uislamu, annaha tumayizu baina al-adati wal ibadati, kwamba nia moja katika kazi zake ni kwamba inapambanua kati ya ibada na kawaida. Ukitia nia kwamba wewe unayafanya kwa ajili ya Allah, basi hiyo itakuwa ni ibada, na usipotia nia utakuwa unafanya ada min al-adat, utakuwa unafanya kawaida katika kawaida mbalimbali za kawaida mbalimbali. Bwana mmoja kutoka mtume anasema adatu ahli al-ghafla ibadatun li ahli al-ma'rifa wa ahli taqwa, kawaida zinazofanywa na watu walioghafilika ni ibada kwa wale watu ambao wenye maarifa, wenye kujikumbuka. Tayib, kutokana na muda tumalizie kipindi chetu na faida nyingine katika faida za ndoa, anna fihi takthirun lil umma, ndani ya ndoa kuna anna fihi takthiran lil umma, ndani ya ndoa kuna kukithirisha umma, kuna kukithirisha umma, takthira adadi almuslimina wa taqwiyatahum, kuna kukithirisha idadi ya Waislamu na kuwatia nguvu, kwa sababu watu wanapokuwa wengi asili yake wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo moja katika faida ya ndoa ni kwamba umma wa Kiislamu unazidi kuwa mwingi, imtithalan liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa sababu ya kuiga kauli yake Mtume anasema tazawwajul waduda alwaduda fa inni mukathirun bikumul anbiyaa yawm alqiyama, oweni wanawake alwaduda, alwaduda kana alwuddu walwuddu walmawaddatu walwaduda, tazawwajul waduda, oweni wanawake wenye kupenda, wenye kujua mapenzi. Na hiyo wanachuoni wanasema ila ya kutajwa alwaduda, wenye kupenda, mwanamke halazimishwi katika kuolewa, anatakiwa apende. Alwaluda, wanawake wenye kuzaa sana, wanachuoni wakataja, utamjuaje kwa mwanamke huyu anazaa sana? Ndio katika hadithi inasema alla takul laka bikrun tulaibuhu wa tulaibuka, kwa nini usiwe mwanamke bikra ambaye hajawahi kuingiliwa au hajawahi kuolewa, ukawa unamchezea na yeye anakuchezea. Lakini huku mtu anasema tu wewe wenye kuzaa. Sasa mwanamke bikra utajuaje kwamba anazaa? Wanachuoni wakasema utaangalia nasli yake, tandhuru ila nasliha, angalia nasli yake na kizazi chake, mama yake mzazi, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, hicho ndio kizazi chake. Utaangalia, je, wao wanazaa, wanapata watoto, wanafanya kadha, basi utachukulia hukumu hiyo kama vile na yeye ataingia katika kipengele hicho. Kwa tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alanbiyaa yawm alqiyama, kwa sababu mimi nataka, mimi nitakuwa ni mwenye kujifakharisha kupitia nyinyi kwamba nina watu wengi kuliko manabii wote siku ya Kiyama. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja Sheikh Al-Albani katika sharhi ya imetajwa katika sharhi ya Al-Adab Al-Mufrad ukurasa nambari 917 mpaka 921 cha Sheikh Muhammad bin Said Raslan hafidhahullah. Tayib, kadhalika walianna kathrata al-umma izzullah, kwa sababu wingi wa umma, yani umma unapokuwa mwingi ndio utukufu wa huo umma. Unaposema Waislamu wako wengi kuliko makafiri, maana yake ndio utukufu wetu unapatikana hapo. Wa iyaka wa qaula almadiyina, na ole wako wewe kushikamana na kauli ya almadiyina, wanaitwa materialism, yani wale watu ambao wanaamini zaidi mambo ya kimaada, sio mambo ya kiroho. Hawa wanaitwa almadiyin, materialism. Hawa alladhina yaquluna, ambao wanasema inna kathrata alummati tujibu alfaqra walbatala. Hawa wanasema kwamba inna kathrata alumma, wingi wa umma, yani kuwajaza watu, watu wanapozidi kuwa wengi, tujibu alfaqra, jambo hili linapelekea ufakiri, walbatala, kadhalika linapelekea albatala. Walbatala ni ukosefu wa ajira, ni ukosefu wa ajira, kwamba upatikana jambo hili ufakiri na ukosefu wa ajira. Bal innal kathrata izzun, Sheikh anasema bali wingi ni utukufu, imtanna Allahu bihi ala bani Israila, ambao Allah jalla wa ala aliwaneemesha kwa neema hiyo ya wingi bani Israili. Yaqulu Allahu jalla wa ala waja'alnakum akthara nafira, ndio Bani Israili akasema tumewafanya nini kuwa ni watu, kundi la watu wengi kuliko watu wengine. Hii ni neema ambayo Allah Anawakumbusha Bani Israeli katika suratu Al-Isra aya nambari 6. Wadhakara Shuaiban alayhi salatu wassalam, wadhakara Shuaibun alayhi salatu wassalam qaumahu bitilka alkathra, na Shuaibun alayhi salatu wassalam akawakumbusha watu wake kwa ule wingi walionao. Haithu qala, pindi Shuaibu aliposema wadhkuru, katika suratu Al-A'raf aya nambari 82, wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, na kumbukeni neema hii ya Allah jalla wa ala pindi mlipokuwa nyinyi ni wachache, fakaththarakum, Allah jalla wa ala akawakithirisha akawafanya kuwa ni wengi. Fakathratul ummati izzun, umma kuwa mwingi, kukithirishwa kwa umma ni utukufu. La siyama idha kanat ardhuhum qabilatan liliratha waziraa wassinaa, hasa hasa itakapokuwa ardhi yao inakubali kilimo, kupanda, ufundi unakubali katika ardhi. Bihaithu yakunu fiha mawadun khamun lissinaa wa ghairi dhalika, kiasi ambacho kupatikana ndani yake wazalishaji wengi wa viwandani na vitu kama hivyo. Walaisa wallahi kathratul umma sababan lilfaqri walbatalati abada, na sio hivyo, na hapa kwa Allah jalla wa ala, umma unapokuwa mwingi sio sababu ya ufakiri wala sababu ya ukosefu wa ajira, wala sio sababu ya ukosefu wa ajira. Na ndoa ni kama vile radi ala alladhina yaquluna bitahdidi an-nasli, kwa wale watu ambao wanakwenda na tahdidu an-nasli, yani kupangilia kufanya hadi ya nasli, kizazi kukiwekea ukomo kwamba tunazaa watu watatu mwisho au wawili mwisho. La siyama idha kana bi akthara min wahida. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Hasasa itakapokuwa mtu ameoa zaidi ya mke mmoja, inakuwa ni radi kwa wale ambao wanaoingia katika dhana hii ya tahdidu nasli. Mtume anasema tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Hadithi ametaja Imam Abu Dauda rahmatullahi ta'ala wa sahahu Sheikhani, na amesema mashekhe wawili, wa haulai almujrimuna ashabu tahdidi nasli yas'auna ila hadami alumma, hao waovu ambao wanaokwenda katika mfumo huu wa kuweka ukomo wa kizazi, basi wao wanafanya pupa katika kubomoa umma. Fazawaju sadamatun fi wujuhihim, ndoa inakuwa ni kama vile kimondo kinachowapiga katika nyuso zao. Kwa hiyo moja katika mambo ya msingi sana tunatakiwa tuyajue kwamba ndoa si sababu ya hayo ambayo watu wanayataja kuwa ni sababu ya kuharibika au ya kukosekana kwa ajira. Kadhalika pia ndoa ni sababu ya kuenea ufakiri, kwamba watu wanapozaa sana basi wanapata jambo hili. Si kweli. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah anasema hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kupitia faida hizi tumechagua chache, faida ni nyingi sana, lakini kwa sababu ya muda wa kipindi chetu na muda mwingine wa kupumzika tumechagua chache hizi kwa auni yake Allah jalla wa ala kuelezea baadhi ya faida za ndoa. Wanaqifu huna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khaira.